Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, kitengo cha Jinsia na Maendeleo, imetoa mafunzo kwa wajumbe wa kamati maalum ili kufahamu hali ya udhalilishaji kwa watu wenye ulemavu na majina yasiyokubalika. Akiongea na wajumbe wa kamati maalum ya watu wenye ulemavu Zanzibar, ofisa mkoa wa Kusini Unguja alikuwa na haya.
Hii ni sehemu ya kuzipatia uwezo hizi kamati zetu ili zikaweze kwenda kufanya kazi vizuri kwenye shehia, wakiwa ni wadau wetu wakubwa sana tunaotegemea, ikiwa pia ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ya kwamba tukazifikie jamii mpaka vijijini mpaka ndani katika maeneo husika. Kwa kupitia kamati hizi zitakuwa na uwezo wa kufikia mtu kwa mtu katika shehia, ambapo katika hizo shehia wataweza kuibua mambo mbalimbali yanayohusu watu wenye ulemavu.
Aidha, wajumbe hao wamepinga udhalilishaji huo wa watu wenye ulemavu na walikuwa na haya.
Tunapinga moja kwa moja wale ambao wanawaharibia maendeleo yao na afya zao watoto wenye walemavu kwa kuwafanyia udhalilishaji wa kijinsia na udhalilishaji wa aina nyingine.
Mzazi peke yake hawezi akilisimamia swala la watu wenye ulemavu. Mzazi ni kama mzazi. Sasa sababu ya kuziunda hizi kamati ni kusimamia na kumtetea mlemavu na kupata haki yake.
Ofisa kutoka ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, kitengo cha watu wenye ulemavu Zanzibar, Bi Munira Abduli alitoa wito kwa wanajamii.
Wangu kwa wanajamii ni kwamba kwanza tuwe nao bega kwa bega watu wetu wenye ulemavu, na tujenge ukaribu kwa watu wenye ulemavu, na kana kwamba haitoshi tujue ya kwamba sisi sote ni walemavu watarajiwa. Kwa hiyo unyanyasaji na unyanyapaa wa watu wenye ulemavu tunaweza pia sisi likaja likaturudi hilo. Kwa hiyo ni lazima tuwapende, tuwajali, tuwalinde kwa namna zote za udhalilishaji ambazo kwa namna moja au nyingine huenda zikaweza kuwatokezea.
Ni safari ndefu kutoka mkoa wa Mjini Magharibi mpaka kufika hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja ni takriban kama kilomita 16, ambapo leo maafisa wa watu wenye ulemavu kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais walifika kutoa mafunzo ya watu wenye ulemavu jinsi ya kuishi na kuwahendo. Kutoka hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Pius Nkanabo, Uhondo TV.